Shemeji, Mungu wangu. Unanishtua, nilikuwa nafikiria ni mtu mwingine.
Usiende mbali.
Karibu.
Sawa, usiende mbali. Basi nikuulize kidogo. Simama hapa nikuulize. Sawa. Mkubwa wako yuko wapi?
Hayupo, ametoka.
Hayupo.
Kwani hakukwambia?
Alienda lini?
Majira ya saa 1 hivyo.
Hakuniambia kitu.
Kwanza amekutaarifu. Maana ameniambia ngo hata kawii.
Sasa mbona kila siku nakuja na kukuta we mwenyewe hapa? Yeye alikuwa anaenda wapi?
Kikweli kweli mimi sijui. Mimi nakuwa najifikiria amekuaga.
Au John? Haya, tuache hayo, sawa. Sasa
Safi.
haya.
Nakuona shemeji yangu.
Kevin.
Oh.
Sasa kuna kitu nilikuwa nawaza kila siku.
Kitu gani hicho niambie?
Sababu gani wakati yote unanipokea unatabasamu?
Kutabasamu.
Ndiyo.
Kutabasamu tena kwa shemeji yangu si kawaida.
Au ni kuthibitisha mapenzi?
Hapana, kwa shemeji.
Hamna, si, hakuna tatizo lolote, sawa. Kama ni mapenzi asikuue.
Hapana. Siwezi kufanya mambo ya hivyo.
Hawezi kufanya mambo ya hivyo. Hata wewe nakuona mzuri, unanichekea vizuri, roho yangu kakuwa nyeupe sana. Yaani kukuona tu mbingu inafunguka. Kwa malaika wa serafi wa kerubi.
Asante.
Ndiyo. Sio kweli?
Asante.
Aya, basi sema. Aka kitu nani alikununulia?
Mimi mwenyewe.
We mwenyewe? Au ni kipenzi chako?
Hapana.
Haujapata kipenzi?
Sina.
Wewe.
Hapana, sina.
Uko nacho. Haujawahi kutoa basi limoja?
Nakumbuka zamani.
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 Kumbe wewe. Aya, basi shem, tuongee kidogo. Unaona, mke wangu ni mtu ambaye anaenda natembea tembea, sawa?
Nakusikia.
Hata na mimi vinanihuzunisha. Kwa hiyo nataka mimi basi nikikukuta hasira zangu kama nazileta huku, naona zinapunguka kwa sababu ya wewe. Ndio maana nikikukuta pale nikasimama na wewe, utulivu naanza. Sawa? Kevin, nakupenda.
Shemeji, mambo kama hayo tena hapana. Wewe uko shemeji yangu.
Basi tatizo iko wapi?
Siwezi nikamfanyizia dadangu mambo ya hivyo.
Ona, tulia basi. Simama hapa. Basi niangalie kidogo. Angalia huko. Inua kichwa. Nakuomba please, inua kichwa. Ona, sawa. Naomba niangalie. Tafadhali. Basi uniahidi. Sawa. Huyu muda. Sawa. Basi tuanze mapenzi. Tutaweka siri, kila kitu chochote tunachotaka nitakupa. Sawa? Sawa? Sawa. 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 Shemeji, nataka uwe mtu wangu wa karibu sana.
Mimi naogopa.
Acha oga. Sawa? Niitike basi kidogo. Sawa? Takulinda. Sawa? Basi. Shem, niambie basi. Sawa?
Basi mimi nataka uniahidi tu.
Nikuahidi, niko tayari kwa kitu chochote unachosema.
Mimi niko tayari kupendana na wewe ila tu nataka uniahidi.
Nikuahidi nini?
Nataka dada sijuagi juu na mama ametukatazaga, mama akisikia mambo ya hivi ataanza kaniua.
Oh.
Kitu kidogo sana.
Asijuagi hata.
Hatajua kitu chochote. Mimi ni mtu mkubwa, tena na wewe mtu uko mtu mkubwa, sawa? Siri ya kwangu na siri niyo siri ya kwako, sawa? Moyo ukipenda na wa kwangu kapenda, utatunza siri milele na milele. Takupenda daima, sawa? Tena takupa mapenzi unayoyataka na kitu chochote unachokitaka. Unaona huyu dada wako ananichukulia poa. Venye nilikuwa napanga nimpatie, tavipa wewe uvimiliki. Utanimiliki nikumiliki, sawa?
Sawa.
Sawa kitoto. Aya, niangalie basi. Mimi hata kama waseme mengi kiasi gani, mimi nitaendelea kuwa mpole kwa ajili ya wewe, kwa sababu mimi nakupenda. Nakupenda sana Kevi, nakupenda. Hebu nipe busu kidogo.
Wewe, we.
Aya, sawa. Tulia. Usiwe na tatizo lolote, sawa? Sawa, tulia, hamna shida, sawa.
Akupe nini?
Ulisikia nini wewe?
Dada sio.
Kimya.
Ulisikia nini?
Kevi. Mnafanya nini hapa?
Dada sio mimi.
Njoo hapa.
Alafu unaendelea kumgusa.
Wewe?
Mume wangu.
Wewe?
Hivi hujui kwamba huyu ni mdogo wangu? Pia mwanafunzi.
Hata kama ni mdogo wako, sawa? Usipande tu, yani unizidi sauti, unizidi hasira, unizidi masababisho na kila kitu chochote, sawa?
Yani nisipande. Nikae yani niwapigie makofi eh?
Hata ucheze.
Mnafanya kitu kizuri niwapigie makofi na vigelegele.
Hata ucheze. Hata ucheze, tukuwekee rumba, tukuwekee kila nyimbo yoyote.
Seriously?
Uicheze.
Mume wangu. Yaani haya mambo ya mahaba sijui ya kupeana mabusu ameanza tangu lini? Jamani.
Stop. Unatoka wapi wewe? Unatoka wapi? Nakuuliza unatoka wapi? Niambie.
Yaani mume wangu leo ndo unaamua kuniuliza natoka wapi kwa sababu nakufumania eh? Siku zote hizi miaka yote hii tunaishi mimi na wewe. Hujaniuliza naenda wapi, natoka wapi. Leo ndo unaniuliza natoka wapi?
Unamaliza? Yaani unamaliza?
Ndio.
Unajitoa mwanga. Ha? Wewe nakukuta hapa wewe. Kila siku narudi nakukuta hapa. Haya. Sawa. Shemeji, nenda kafunge geti kwanza.
Tulia. Geti nitafunga mwenyewe.
Hivi we shima baba. Hivi wewe naagiza na wewe unaagiza. Mume unageuka mume.
Kwani kufunga geti, nikifunga geti kuna shida gani?
Mwanamke
Ni lazima wewe ndo afunge geti?
Njoo jeuri hiyo.
Ha, sio jeuri.
Binti, njoo shemeji yangu. Njoo. Nenda kanifungie geti.
Nimesema hivi, geti nafunga mwenyewe.
Acha nende kujifungia geti.
Tulia hapo hapo. Haya, endeleeni na mapenzi yenu, mimi naenda kufunga geti.
Haya. Tutafunga.
Si nimekwambia nitafunga, situlie bwana.
Wewe una tatizo gani wewe?
Wewe ndio una tatizo sasa.
Wewe una tatizo gani?
Sasa geti wanafunga watu wangapi?
Wewe una tatizo gani wewe?
Geti ni lazima wafunge watu wawili. Si tulie mimi nikafunge geti jamani.
Aya. Unanifumania. Mbona wewe hakuna tatizo lolote uko nalo? Sawa? Mbona unanikataza kwenda geti?
Ha, jamani, kwani wewe tangu lini unafunga geti? Kufunga geti kuna tatizo gani? Si nimekwambia nitafunga mwenyewe.
Tuna mlinzi hapa wa geti. Mbona unaniuliza hivyo? Tuna mlinzi hapa? Tuna mlinzi hapa?
Hivi una matatizo gani mume wangu? Yaani na kufunga geti iwe vita yani. Swache bwana.
Nani ule? Wewe ulikuwa unafikiri kwamba wakati mnanyatanyata mimi sikuwasikia kwenye sauti?
Mume wangu.
Nani ule?
Naona huyu ni
Nani ule? Yule.
naona mume wangu.
Yule pale ni nani?
Yule ni mtu ambaye
Twende, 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 twende. Usiniletee masiara hapa. Njoo.
Habari zako mheshimiwa.
Nasema wewe nani hapa?
Mimi
Ni nani nauliza, si wewe?
nilikuwa namshinikiza ili anipatie document niende kumtafutia kazi. Eh? Basi tu ni hicho hicho mheshimiwa. Na mimi sinajua kama ni mke wako huyo. Na ninajua kama mke wa mtu ni sumu.
Yaani ofisi kwenu hapa juu.
Hapana mume wangu, sio hivyo.
Unaamua kumleta hapa.
Amna.
Yaani kila siku nikitoka unaleta mabwana.
Hapana mume wangu.
Kila siku nikitoka unaleta mabwana.
Sio hivyo.
Unajua hizo taarifa zote siwezi kuzipata.
Usifikie huko mume wangu. Yaani nilikuwa nakuja.
Yaani nini? Wewe niambie.
Mheshimiwa. Samahani, samahani. Mimi nilikuwa namtafuta tu kwa kunipatia hizo document nizipeleke kule nimtafutie kazi.
Mume wangu, ni kwa nia nzuri tu mume wangu.
Ni kweli. Haya naongea ni kweli. Najua mama ni mke wako na mke wa mtu ni sumu.
Yaani wewe unatafuta maziwa hapa. Unatafuta maziwa.
Sio ng'ombe. Hii ni ng'ombe, nitatafuta maziwa.
Si sumu?
Basi naomba utaniletea zile document nyumbani. Sawa, ofisi kule. Hapana nyumbani, ofisi.
We,
Ngoja mheshimiwa.
unaenda wapi? Simama hapa.
Hizi siku mfu nataka kufanya mimi.
Simama hapa. Simama hapa.
Mheshimiwa, mimi najua mama ni mke wako na siwezi katembea na mke wa mtu.
Iwe mwanzo na mwisho hii. Ushaniona? Nifyatue sura. Uiangalie vizuri. Ufanye copy paste. Iwe mara mwisho kukuona hapa.
Ni kweli mheshimiwa.
Fungua. Taratibu, usinivunjie mlango.
Samahani mheshimiwa.
Ni wewe ulipajenga hapa? Nenda. Haya, wewe twende kidogo. Njoo tuyamalize. Njoo, simama pale. Njoo. Njoo hapa. Njoo hapa.
Mume wangu, nisikilize basi.
Simama hapa.
Aya.
Ikaa hapa. Ikaa.
Sawa, sawa, nakaa, nakaa.
Ikaa, panda.
Aya, napanda, napanda. Napanda mume wangu.
Haya, nikuulize. Uko mke wangu au mke wa watu tofauti tofauti, wa mabwana na mabwana?
Nilikuwa najaribu kutafuta kazi ili angalau na mimi nipate kitu cha kufanya. Tena ni kwa faida ya sisi wote na familia yetu pia.
Haya yote nayajua.
Samahani,
Mbona hakunikalisha unaambie unatafuta kazi?
samahani,
Kila siku kazi yako naitafuta hauipati.
samahani mume wangu,
Yaani unataka mimi nipasuke kwa ajili yako.
nilitaka nikusurprise.
Surprise.
Ili tu.
Hata mimi nataka nikufanyie surprise, taendelea kudeti na mdogo wako.
Amna, hapana mume wangu.
Toka.
Samahani, naomba samahani, usifanyie hivyo mume wangu.
Niachie mimi.
Naomba.